Tulikuwa wapi jana?
Ruhusa.
Na?
Azima na
Ruhusa ahkamu wadhiia.
Ehe, tulikuwa kwenye ndio. Lakini tumeshaianza, tumezungumza pointi ngapi?
Ehe. Nne.
4. Ya tano ni ya nne ni ipi ya mwisho?
Ruhusa.
Ruhusa. Ni azima ma. Tulizungumza azima lakini tumeandika mpaka ruhusa.
Na ruhusa ikaingizwa na azima, ruhusa ikaingizwa na azima.
Naam. Ehe. Ruhusa iliingizwa na azima kivipi? Mnakubaliana naye?
katika kuzungumza hiyo ruksa ikaelezwa kwamba ruksa saa ingine inakuwa ni sasa na azima, au ruksa ndio ile ile azima, ndio ile pointi zilizozungumzwa kuhusiana na ruksa.
Hapana ma. Ni kweli eh? Ndio ulivyokusudia hivyo? Basi kumbe si. Ila mimi naamini na tena nakueleza ruhusa tumezungumza azima tumeimaliza. Lakini kwa istidlali yenu tumeelewana? Sio. Karatasi hizi nimezisainisha. Ma ni wawili mna tatizo la istidlali. Istidlali ndio jambo muhimu katika elimu. Hoja mnakuja na hoja, lakini dalili unaokuja nayo ipo mbali na maudhui. Biusulia tatizo tu, sina uhakika kama katika fikra ya Islam tutakuwa na wewe, lakini ni mwanafunzi mzuri na ninashakia kama tutakuwa na wewe, sababu mimi itakuja kufika, nitaenda huko shamba, nitawaeleza wakusamehe, sababu ukiweko shamba matunda yaweza yakawa ni machache kuliko kuweko huku kwetu, sababu kwetu huku hatujasema kwamba ndio itakopatikana islaha, hapana, bali lengo tulilonalo kwamba tufanye islaha ya jumla jamala na mashamba yakiwemo. Wewe ni mwanafunzi mzuri sana, ila nashakia kama tutakuja kuwa na wewe kwenye fikra islaha, sababu kuna fikra nyingine shamba. Hilo ndio ninalishakia.
Inshallah Allah atatuunganisha.
Amin. Mimi sina wasiwasi na kila mmoja wenu, ila at least najaribu kumpatia mtu ninavyoona. Hizo mpaka max 60. Hizo umezipata. Tatizo lako hujiamini. Hilo ni tatizo lako. Na sijui ni kwa nini. Tupatizane kabla hatukuondoka. Tupatizane kabla hatukuondoka. Jamani, ile kesi istidlali yako umekuja na ipi ma?
Faidha qudiyati salat,
Ha?
faidha
Ehe. Ukasema fantashiru. Tupatie waji dalala. Sikilizeni jamani. Kila dalili yote ukisoma dalili haitoshi. Kwa nini haitoshi? Sababu kumbukeni tuna dhani na nini? Na qati. Dhani ni mbili. Dhani ghamid na dhani mutashabih. Au vipi? Haya, na kuna dhani nyingine ambayo ni dhani subuti. Tumeelewana, lakini dhani subuti kwa Ahlus Sunna wal Jamaa haiwashughulishi. Sababu gani? Ni swahaba kuwa thika tu basi, hata kama atakuwa peke yake ndio aliyekuja na nini na dalili, dalili na nini inachukuliwa. Ahlul Bid'a ndio wanaokuwa wanaweka mkazo, wanang'ang'ana, hii kafe subuti, hii ni dhani subuti, hii ni dhani subuti, wanalao jambo. Kwa hiyo tujue kwamba kila dalili yoyote lazima iwe na wajihi dalala. Tupatie wajihi dalala katika hiyo dalili uliyokuja nayo ya kuthibitisha hicho kitu kwamba huyu ndio ulivyozungumza kwa mujibu wa hoja yako. Huyu hana nia mbaya, huyu anataka Kufanya nini? Istirzaki, yani apate riziki halali, na Allah amesema idha qudiyat salat. Umenipata mama? Mimi ulivyoondoka hivyo nikaona mama amegonga ukuta, sababu swala sio kutizama uhalali wa nini, wa riziki yake. Swala tunatizama nini? Sketi ile nini? Tumeelewana? Nini maukifu ya sharia kuhusu nini sketi, na sio nini maukifu ya sharia kuhusu huyu kuanzisha mradi wa biashara. Hapana. Ma dalili yako nini? Umesomea.
Ya ayuha nabii kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin.
Aha, hii sio istidlali hapa. Hebu tupe wajihi dalala kwenye aya yako. Sumeikosa wajihi dalala. Hii aya ni ya nini? Ni ya kustadili kwa nini? Kwa hijabu. Tunaelewana jamani? Kwa mujibu tulivyoondoka, dalili ni ile aliyoileta huyu. Ni ipi?
Innamal a'malu binniyat.
Innamal a'malu binniyat. Lakini kwanza lazima uelezee kwamba ni mubah. Na baada ya kuwa mubah ndio unakuja na innamal a'malu binniyat. Nyote mmezungumza hivi. Mama alhamdulillah, lakini hukuja hata dalili moja. Sijui kwa nini.
Nimekuja nao kwa Kiswahili.
Ma umekuja nao kwa Kiswahili? Ah, maneno yote yale ni dalili. Maneno yote yale ni dalili. Hii kusema ni mbaya ni dalili. Tatizo lako hujiamini. Hilo ndio tatizo, sijui nifanye nini ili ujiamini. Niwe radhi namtoa paka kirobani. Umeniwa radhi? Eh? Nisimtoe? Ah, niwe radhi. Nimtoe nisimtoe? Mnajua jana alichoniambia huyu. Huyu aliogopa baada ya sisi kufanya hii mtihani wetu. Akaona atapata mbili tena. Hiyo ndio shura aliyotaka tukae. Basi mie unajua, basi mie hata sijui nianze vipi mie. Sababu bahati mbaya nilizungumza hivi kwamba kuna wengine tulikuwa nao kwenye daura walikuwa hawastahili kufanya kuwemo, niliyazungumza jana. Kwa hiyo akaona nilipata mbili juzi ile nini tena hapa nitapata mbili, mara wananiangua. Akaanza. Kwa hiyo hayo ndio yaliyoniambia tukae shura. Na nilikuambia wazi kwamba tatizo wewe hujiamini. Sijasahihisha hizo karatasi. Nimeshangaa nasahihisha karatasi yako, hoja ulizokuja nazo ni zile zile kama ulivyosema. Ameniomba kwamba tuwe na barnamaji kando ya kumsaidia vipi kusimamisha nini hoja. Ana uchungu wa elimu. Hicho ndio alichoniomba. Uniwe radhi, nimemtoa paka kirobani. Usije kuona babu wa foro si tukuje kumwambia tena siri yangu. Niwe radhi. Lengo langu la kuitoa kirobani hii ili upate kujijenga ujiamini.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Samahani mwalimu,
Yamina. Chukua nauli rudi.
nikielewa
Chukua nauli rudi nyumbani.
eh?
Chukua nauli rudi nyumbani.
Aa, natoka na sababu namba yako sina, nimpigia kutia sima lakini naona haku
Ah, nimekumbuka. Ameniambia ulimpigia.
natoka katika nini kuchukua kitambulisho, nipigia simu ile asubuhi, kwa nilikuwa sina jinsi
Ah. Basi. Amenieleza. Nilikuwa nimesahau. Lakini nataka nikupatie nauli. Tumetoa hizo karatasi. Bi Amina,
eh.
una tatizo katika istidlali. Una tatizo katika istidlali. Nyie wawili yani ni wanafunzi wazuri sana wa usuli. Ni wanafunzi wazuri sana wa usuli.
Lakini tatizo kwenye istidlali. Kwa hiyo kumbe sasa tutaondoka miondoko ya kila mmoja, au anajua muda gani ataleta dalili gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo Biusulia, hongera, ila nisikudanganye Biusulia, mimi nashakia kama tutakuwa nayo kwenye fiqh. Biusulia, niwe radhi kuzungumza maneno haya.
Sema shaka shehe.
Wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Na hawa wote insha Allah taala, mimi naamini baada ya muda nyote mtalingana humu. Na mkilingana humu nyote, msiuone mchache wenu, mtajaona matunda. Pengine Alhidhri kafa, mtajayaona matunda. Hebu nyinyi hamjafuatilia kwanza, tokea tuanze kusoma na nyinyi, hamjafuatilia vipindi vya redio. Kuna wanamama, sijui ni wanamama au ni mwanamama anatoa mawaidha. Ni redio gani? Au zote zinatoa mawaidha? Wanawake, eh? Ni moja tu.
Na adhana pia na adhana pia kwa watu wanawake.
Eh? Mimi nasikiliza tu kwenye daldala. Sina muda wa kusikiliza redio. Kwa hiyo sijui ni redio ngapi. Fuatilieni mawaidha yao yale. Kwani yale ni mawaidha? Yaani mpaka najiuliza, wale wamewapeleka kwenye redio kivipi wakati nyie mpo? Hilo ndio linalonishangaza. Baada ya kukaa na nyinyi tokea Septemba, nikajiuliza sasa wale wamefika kwenye redio vipi wakati hawa wapo? Nimeshangaa sana, na mpaka leo nakosa jawabu. Na mpaka leo nakosa jawabu. Hebu tizameni kitu alichotuandalia Bi Muslim siku hiyo kule. Hicho kitu alichokiandaa Bi Muslim, utake hukutaka, akikizungumza mbele ya wasomi hawatuamini kwamba Bi Muslim ni mtu wa thanawi. Thamani ya kile kitu haionekani sababu hakukizungumza mbele ya wasomi. Maana hali ndio ilivyo. Ukiwa ndani ya kundi la watu ambao hulingani nao, nyote mnawekwa kwenye debe moja, lakini kile ni kitu ambacho kwamba university anakipiga hivi na watu hawatuamini kwamba huyu ni mwanafunzi wa sanaa. Na nyote mpo hivyo, ila wachache. Kwa hiyo nyinyi tallahi, mkishiba vizuri usul fiqh vizuri, mumeshiba vizuri usulu suna vizuri, mkaweka zawadi ya vitu viwili. Katika hivi vitu viwili, kitu muhimu kuliko vyote, dawa, usulu dawa, alafu mkaongeza zawadi ya usulu tafsiri, mtafanya vitu si vya kawaida. Tallahi, ni ajili ya kukuoneni vipaji mlivyo navyo. Ndio maana nikakuombeni kwamba itakuja kutokeza siku tufanye semina na wazee wa ume zenu. Lengo ni kuwalainisha wazee wa ume zenu kwamba ikibidi siku tunaanza intilaki ya dawa, hatujaanza bado hatujaanza. Na hata kama tutafungua darasa tuwasomeshe watu, hatujaanza kwa mujibu wa formula nilionayo mie, tutakuwa hatukuanza bado. Siku tutayoanza mtaiona wenyewe kwamba kweli sasa hapa tumeanza. Sasa ikija ikifika siku tunayoanza, wazee wasikuzuieni. Ndio lengo langu katika hiyo semina, tutoka na wazee, sababu muna vipaji si vya kawaida tallahi. Ila tu kuna kitu ninachokishakia, mimi si biniami. Basi kama hatukukuwa na akida sahihi, basi mtaniona si biniami, basi si biniami. Maana Waarabu wa Pemba wanajuana kwa nini? Kwa vile hilo ndio tatizo.
Hilo ndio tatizo. Lakini siku tutayoanza, wallahi mtajaona. Mtajaona. Msije mkafikiria gazeti kaandika hivi kazuka, hapana. Ni watu wamekaa wanaona wanakoenda hawa. Hayo madarasa yote ya duara mtaona siku mtayoanza tu yatakufa. Darasa la duara litakufa, darasa la watu wazima litafanya nini? Litakufa. Tallahi mtake amkutake. Nyinyi ni watano, nyinyi ni sita. Mtajaona. Tutamwambia wewe shika njia ya kaskazini, wewe shika, wewe hivi, wewe hivi. Mtajaona. Na makao makuu kama si jengo hili, insha Allah kitakuwa chumba hiki. Mke wangu akija haji tena. Nina watoto watano, hatuwezi tukaishi na watoto watano. Kama si jengo mzima, ni chumba hiki. Mimi sana nitakuwa na wasiliana na nyinyi, nipo hapo chini. Mmekwama ndio nitakuja juu. Lakini hapo chini nitakuwa nakuiteni kwa dirisheni. Hamjambo huko, hatujambo. Kama hamkukwama sitopanda juu. Mtakuweko wenyewe hapa, mtakuweko hapa. Mtaona. Tuombe uhai, niende nirudi tu. Jamani, hatukusoma tu ruhusa. Ni kweli tumesoma ruhusa na azima, lakini tatizo mumeshindwa kusimamisha nini? Hoja. Tulivyosema pale tulizungumzia ikhtilafu ya maulama kuhusu nini? Ruhusa. Taarifu yao ya ruhusa.